Tazama ELCT-KARAGWE Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.
Lengo la mradi kama ambavyo tumekuwa tunawaeleza ni kutengeneza kituo cha kuwasaidia wakulima wadogo wanaoishi vijijini, hasa kukabiliana na matatizo makubwa mawili ya kimsingi. Tatizo la kwanza ni unyonyaji unaofanywa na madalali, kwamba badala hapa una kiwanda, huku kuna wakulima. Sasa kuna hawa madalali wanaoingia katikati, wanakwenda wanamnyonya mkulima, wanaleta kiwandani. Kama wanavyomnyonya sasa, wanachukua toka kijijini, wanapeleka kwenye mikoa ya nje, mkulima anapewa kitu kidogo. Kwa hiyo sisi lengo letu ni kutengeneza kituo cha fursa kwa ajili ya wakulima wawe na uwezo wa kuuza moja kwa moja kwenye kiwanda. Sawa sawa, kuuza moja kwa moja kwenye kiwanda kama mtu mmoja mmoja au kama kundi, waungane na mazao yao wanayoyazalisha, wawe na uwezo wa kunegotiate na kiwanda moja kwa moja, na kile wanacho negotiate wakipate moja kwa moja. Hilo ni lengo la kwanza. Lengo la pili, tunafikiri wakulima wetu wananyonywa kwa sababu wanalazimika kuuza mazao yao ambayo hayajachakatwa, yaani wanaita raw crops. Kama ni kahawa wanauza maganda, kama ni maharage wanauza jinsi yalivyo, sawa sawa. Sasa tumeweka facility hapa kusudi baadhi ya wakulima wenye kutaka wanaweza kuuza mazao yao hapa, nanasi na maparachichi yakachakatwa, lakini kwa sababu wameleta kama kundi, sasa watozwe ushuru wa kuchakatiwa, lakini wauze wenyewe sawa sawa, ili waweze kupata bei ambayo iko kubwa kubwa zaidi ya. Na lengo la tatu ni, lakini hii itakuwa katika awamu ya pili. Ukiangalia michoro, tutakuwa na kituo cha kukodisha zana za kilimo, hasa matrekta. Tutakuwa na matrekta hapa, wakulima wanaweza kukodisha kwa gharama nafuu kwenda kulimia na kurudisha. Tutakuwa na huduma za kuhudumia mifugo hapa hapa. Tutakuwa na maghala ya kuhifadhi mazao, kwamba wakulima wamezalisha lakini wanaona bei labda haijawa nzuri, wana uwezo wa kutunza mazao yao hapa, wakaja kuyauza wakati wanapo hitaji, au wanakusanya mazao yao hapa, kituo kina negotiate na wanaotaka kununua, hasa kwa yale mazao ambayo hayachakatwi hapa kiwandani, kwamba hawa madalali ambao walikuwa naenda moja kwa moja kwa wakulima sasa waje wapi? Kwa sababu wanakuta mzigo upo. Kwa hiyo kwa awamu ya kwanza, ya pili na ya tatu ya kituo chetu, hayo ndiyo yatakayokuwa yanafanyika. Sasa huu ujenzi unaoendelea ni awamu ya kwanza ambao utakuwa ni jengo la kiwanda na mitambo na ofisi za kiwanda, ndio itakuwa awamu ya kwanza. Na huu utagharimu ukichukulia gharama za ujenzi, gharama za mitambo na huduma nyinginezo, itachukua karibu shilingi bilioni 5 kwa hapa awamu ya kwanza. Mkataba uliosainiwa ni kwamba kazi hii ikamilike ndani ya miezi 18, mwaka mmoja na miezi 6, na mipango iko mbioni.
Na miezi 6.
Tumekuwa karibu na serikali, Wizara ya Kilimo na mamlaka nyingine, ili jiwe la msingi liwekwe na kwa pamoja kama tulivyofanya wakati wa Karuko, kwa pamoja kati ya sisi serikali na ETI.
Kwa hiyo tunajaribu kutafuta tarehe za mwisho wa mwezi wa saba kuelekea mwisho wa mwezi wa saba ili tuweze kufanya hiyo ibada na sherehe ya kuweka jiwe la msingi baada ya ujenzi kufika kwenye level ambayo serikali inakubaliana.
Sio kwamba wanawake hawawezi, wanaweza kufanya kazi pia, inawezekana hata kwao pia hii kazi, ili waje wajifunze kupitia hii kazi, waweza kujifunza mambo mengi. Pia hata wanafunzi wa chuo, naomba mkuu wa chuo pia aweze kuwashawishi shawishi mara moja moja waweze kufika kushiriki katika ujenzi pia. Wanaweza kupata hizi ada wanazokosa. Kufika jioni mtu akafanya kibarua cha jioni kuanzia saa 9 mpaka saa 12 akaondoka, lakini anaweza akapata 100 200 ambayo itamsaidia kulipa nini? Kulipa ada yake. Tuomba tuitumie fursa imefika mbele yetu. Mimi nafikiri nashukuru kwa ajili ya hilo. Asanteni kwa kuendelea kutuamini.
Tuna vijana huko mitaani kweli, kama ulivyosema, walishashindwa waende wapi, kumbe fursa iko hapa. Tutakwenda kuhamasisha tunapotoka hapa, tuhamasishe vijana wengine. Anashika boda, anajifanya kuwa bodaboda, lakini hana wateja, anakaa na boda pikipiki tangu asubuhi mpaka jioni, hajapata abiria hata watatu. Lakini muda huo anaoharibu, akija hapa akakaa, itamsaidia. Wengine ni wasomi wazuri tu, ana degree yake ni bodaboda, lakini akija hapa tunachua hapa, anaweza hata kapata fursa ya kujiendeleza na masomo mengine. Asante sana kwa jitihada, asante sana mabinti zangu, mmeonyesha yani mfano mzuri sana. Kina mama tuko juu hata bila kuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Asante.
Unatazama ELCT-KARAGWE Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.